Wimbo wa Nay wa Mitego una trend nchini Kenya, na hii ni kwa sababu Wakenya wanahisi kwamba wimbo wake huu mpya uitwao Wapi Huko ameongea kuhusu nchi hiyo. Hasa unafahamu kwamba Nay wa Mitego katika hii ngoma ameimba kwa mafumbo akiongelea nchi ambayo ina mambo mengi ambayo sio mazuri, lakini akiwaacha watu na maswali kwamba wapi huko, lakini basically anaongelea Tanzania kama ambavyo amekuwa akifanya mara zote, lakini kwa sababu hajataja nchi, ameongea tu maswala hayo. Wakenya wengi wamehisi kwamba wimbo huo umewagusa wao. Sasa hii hapa ni Citizen Kenya ambao Jumatatu hii wameweka story, "New song by Tanzanian rapper Nay wa Mitego about a certain country leaves Kenyans speculating", kwamba wimbo mpya wa rapa wa Tanzania Nay wa Mitego kuhusu nchi fulani umewacha Wakenya wakiwa na maswali, wakigezageza kwamba ni nchi gani inaongelewa. Kenyans wamekuwa wakijiuliza baada ya rapa wa Tanzania Emmanuel Elibariki maarufu kama Nay wa Mitego alipoachia ngoma yake mpya ikilenga nchi isiyojulikana. Wimbo huo Wapi Huko unaongea kuhusiana na nchi fulani ambayo imekumbwa na uongozi mbaya, rushwa, njaa, ukosefu wa ajira pamoja na fursa kwa vijana. Katika wimbo huo Nay anasimulia jinsi ambavyo nchi hiyo inaonekana kwamba ni nzuri na yenye baraka nyingi, imejaliwa vitu vingi duniani, lakini watu wake wanapitia magumu kupitia viongozi wake wasiojali, vijana wakiishia katika umaskini na wanawake wakijiingiza kujiuza kwa ajili ya kupata fedha. Pia na wadisi vijana ambao wanatembea na mashuga mami wanaongea Kiingereza vizuri wakijisifu nchi yao ilivyo nzuri kwa majirani zao, lakini nyumbani hata umeme pia hawana. Pia Nay wa Mitego katika nchi hiyo ambayo hajaitaja anasema kwamba kuna masingle mother wengi ambao wanatafuta pesa na wako tayari kukamatika pale ambapo unawaonesha pesa. So wameongea mengi sana. Kwa hiyo hapa comments mbalimbali, mbona mnajishuku though? Ilikuwa ni mjibu kwa English, nikakumbuka kuna uongo amesema. He's talking about his country Tanzania, ametumia fasihi vizuri, hataki kufungiwa tena na BASATA, but as Kenyans we relate to it. Aseme ni Kenya, mbona ogope hii mambo indirect hatutaki. Talk to us direct, usiwe muoga. Akwenda huko kwetu, kwetu ni kwetu, tu ufangie kwenu, kwetu tujisort, sokwe mtu. Okay. Wakenya wengine wamekasirika, mbona mahasira yote? Usijali, hii ni msumeno na kata mbele na nyuma. Drink cool water, stay cool brother. Kamjibu huyo, unawaka na hajataja jina, mbona kwani country yako inajishuku? Mbona mnajishuku? Huyu anamwambia hivyo. Is he responding to Khaligraph's this? Mnajishuku, emoji ya kucheka. Na kwani ni uongo? Si anabonga ukweli tu mtupu. We cannot afford to respond. Kidogo we be taxed on that too. Please let's not give Zakayo ideas. The song is about his own country. Sikilizeni vizuri, mwache kujishuku. So comments nyingi sana, lakini pia Nairobi Gossip Club pia wameweka hiyo story na wamemnukuu Joe Muchiri, ni mtangazaji wa Kenya ambaye ameandika, "Where Tanzania have released a diss song towards us country." Yaani Kenya tumepewa hitem, iko na ukweli mingi. Tujiangalie wadau. I wonder which artist can make a dope rebuttal in English to a tease na translation, but ni ngoma kali though. Kama kawaida wa Kenya bana, lazima wabrag na Kiingereza. Khaligraph amemjibu hapa, he talking about his own country bro, even though the shoe is also fitting his side za kwetu. Sasa comments nyingi pia hapa, but they haven't mentioned Kenya unless tunajishuku. Kaweka emoji ya kucheka. Their currency is just as weak as this song. Kama kawaida wengine ndio hivyo wanapenda kutania Tanzania kuhusiana na kwamba pesa yao ina nguvu kuliko pesa ya Tanzania. Crazy how an artist in another country can criticize the impunity going on in Kenya in a creative way while ours are busy writing lyrics about sex and alcohol. Bure kabisa. Mwingine anasema, nimefurahia sana, we deserve this for sure. Kenya nchi yetu tunayoipenda daima. X2 Kenya ni nchi yenye upendo daima. Mara tatu. Khaligraph malizia Vels. Na Kenya mnapenda kujishuku. Kwa hiyo wengi pia wanasema hivyo, lakini nimeenda kusoma pia comments kwenye wimbo wenyewe. Kiukweli kabisa Wakenya wanahisi huu wimbo unawagusa wao. As Kenyan, this is the truth and it's bitter, but he spoke the mind of 53 million Kenyans. Inauma. Mwingine anasema, as Kenyans, we received this song with both hands. It's speaking on our behalf. Thanks. Unfortunately, I don't know how to express myself in Swahili.
For you people to understand. I know Kiingereza kwenu ni kizungumkuti. Me as Kenyan, I can feel the vibe in these songs. Juu najua ni Kenya tunachanwa fire. I'm a Kenyan and I fully associate with myself. Mwingine anasema I'm Kenyan and I can confirm with a fear of all contradiction that everything said in this song is our reality in Kenya. So comments nyingi sana ni za Wakenya ambao wanahisi kwamba huu wimbo umeiongelea nchi ya Kenya. Kenya imetawala sana, na actually nadhani huu ni wimbo wa Nay wa Mitego ambao Wakenya wengi watausikiliza sana. Nadhani huu ni muda wa Bwana Nay wa Mitego kufanya media tour nchini Kenya, kwa sababu Kenya ni kama imemuelewa sana kwa hiki ambacho amekrap katika ngoma hii, kwa sababu wengi kama ambavyo unaona hapa ni wa Kenya. That's Kenya, but still nobody is pure enough to judge. Great song. Wakenya wengi sana wanahisi huu wimbo umewagusa wao. Haya, mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.